إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia maradhu hubbi shuhrati, maradhi ya kupenda kujulikana au maradhi ya kupenda umaarufu, maradhi ya kupenda mtu jina lake kufahamika ulimwengu mzima, iwe ni kwa kupitia mambo maovu au kwa kupitia mambo mema. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, hubu shuhrati ala nnas, jambo la kupenda umaarufu kwa watu, daun qadimun fil bashar, huu ni ugonjwa wa watu wa zamani. Wa man saa lishuhrati wa dhikri bidinihi wa ilmihi waqa'a fi riyai, yoyote ambaye atakwenda mbio katika kuyatafuta maisha kwenye hii dunia, lengo lake kupata mali ile ili awe maarufu, awe atajulikana na watu katika hii dunia, wakaa fi riyai, mtu huyo ameingia katika kujionyesha. Lakini vile vile yoyote ambaye atakwenda mbio akaitafuta elimu ya dini, lengo lake ili watu waseme ya kwamba yeye amesoma dini, yeye ni msomi, basi afahamu wakaa fi riyai, vile vile mtu huyu ameingia katika riya, katika kujionyesha. Lakini vile vile mtu yoyote ambaye Atafanya ibada kwa wingi, atafanya mambo mema mbalimbali katika masala ya dini, lengo lake ili watu wamuone yeye ana dini sana katika yale mambo ambayo anayoyafanya. Wakaa fi riyai, pia mtu huyo ameingia katika kujionyesha. Waman wakaa fi riyai, na yoyote ambaye ataingia katika jambo la kujionyesha na kutaka kuonekana na watu kwa yale ambayo kwamba anayoyafanya, fakad wakaa fi shirki, hakika mtu huyo amejiingiza katika jambo la ushirikina. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, akhwafu ma akhafu alaykum, hofu yangu kubwa ambayo naihofia juu yenu umma wangu, ashirku al-asghar, ni shirki ndogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema shirki ndogo arriyau, ni pale mwanadamu anapofanya amal, lengo lake aonekane wakati anaifanya ile amal. Mfano kama anatoa sadaka, watu wamuone ya kwamba yeye ni mtoaji sana sadaka. Mfano anafanya ibada mbalimbali, watu wamuone ya kwamba yeye ni mfanyaji wa ibada sana. Hii ndiyo inaitwa arriyau, na madhara yake ni makubwa amama Allah, mbele ya Allah jalla fi ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, yaqulu Allahu yawma alqiyamati, atasema Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, idha jaza nnasu bi'amalihim, pindi atakapokwenda kuwalipa watu kwa kupitia amali zao ambazo wamezifanya katika hii dunia. Allah atawaambia nini watu hao? Undhuru, au atawaambia idhhabu, idhhabu, nendeni, ila alladhina, kwa wale ambao kwamba kuntum turauna fi dunya, ambao walikuwa wakishuhudia amali zenu katika dunia, ambao kwamba mulikuwa mkiwaonyesha matendo yenu wakati mnayafanya katika hii dunia. Fandhuru, muangalie watu hao muliokuwa mkifanya ibada hizo kwa lengo la kuonyesha watu hao. Hal tajiduna indahum jazaa, je, mtapata kwa watu hao malipo? Hii ni hadithi sahihi, iko katika Sahihi al-Jami, ni hadithi ya 1555. Sasa hili jambo la mtu kwenda kufanya amali yake, mtu kwenda kufanya ibada, mtu kwenda kufanya jambo lolote, lengo lake tu aonekane na watu, afahamu madhara yake mbele ya Allah ni makubwa zaidi. Kwa sababu gani? Siku ya Kiyama Allah atakataa kuwalipa watu hawa kutokamana na zile amali zao walizokuwa wakizifanya kwenye dunia. Lengo halikuwa ni kwa ajili ya Allah, lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Sasa Allah atawaambia nendeni kwao wale ambao mulikuwa mkiwaonyesha zile amali zenu wakati mnazifanya. Je, muangalie mtapata kutoka kwao malipo yoyote? Yuhka anna rajulan, inahadithiwa ama kusimuliwa hakika ya mtu mmoja, atal hujaja, aliwajia mahujaji, watu wako kwenye ibada ya hija. Wahum yatufuna bilkaabati, na mahujaji hao walikuwa wanaizunguka ile Kaaba, wanatufu alkaaba. Wayaghrifuna almaa min bi'ri Zamzama, na walikuwa wengine wanachota maji wakinywa kutokamana na yale maji ya Zamzam. Faqama wa hasara an thawbihi, mtu huyu akasimama kwenye kile kisima cha maji ya Zamzam, akaenua nguo yake. Thumma bala fil bi'ri, kisha akakojoa katika kile kisima cha maji ya Zamzam.
Wannasu yandhurun, na wakati huo watu wanamwangalia yule bwana akikojoa mahala pale. Fama kana minhum illa aninhalu alayhi bidharbi shadid, hakuna kilichofanyika kwa mahujaji wale baada ya kumuona yule jamaa anakojoa kwenye kisima cha maji ya Zamzam isipokuwa ni kumvamia na kumpiga kichapo ambacho ni kibaya, hata kada yahliku, mpaka yule bwana akakaribia kupoteza maisha, yani kuondoka duniani kwa kupatwa na kifo. Laula an khallasahu alharasu, kama sio kuokolewa na wale walinzi. Thumma dhahabu bihi ila alwali, kisha baada ya pale wakamchukua huyu bwana aliyekojoa kwenye kisima cha maji ya Zamzam, wakaenda naye mpaka kwa mtawala, mpaka kwa kiongozi. Faqala lahu, kiongozi akamwambia huyu bwana, kabahaka Allahu, Allah uso wako aufanye mbaya. Hii ni kuonyesha ya kwamba anakemea kile kitendo ambacho yule bwana amekifanya cha kukojoa kwenye maji ya Zamzam. Lima faalta hadha, kisha akamuuliza yule mtawala au kiongozi, kwa nini umefanya hivi? Watu wanazunguka Al-Kaaba, watu wanachota maji ya Zamzam, wewe umekwenda umeamua kukojoa kwenye kisima cha maji ya Zamzam, kwa nini umefanya mambo kama haya? Faqala ar-rajulu, yule mtu akasema, hata yaarifani nnasu, lengo langu nimefanya hivi mpaka watu wanijue, mpaka watu wanifahamu mimi ni nani. Yakuluna, waweze kusema watu hao, hadha fulanun, huyu ndiye fulani, alladhi bala fi bi'ri Zamzama, ambaye ameamua kukojoa kwenye kisima cha maji ya Zamzam. Unaona mtihani huu? Yaani mtu anatafuta umaarufu, anatafuta kujulikana na watu kwa kupitia jambo ambalo kwamba sio la sawa kisheria. Na hii ndiyo hali halisi ilivyo leo. Ukiingia kwenye mitandao yetu leo, sio TikTok, sio Instagram, sio Facebook na kuendelea, watu wanafanya mambo ya vituko mbalimbali, watu wanafanya uchafu mbalimbali. Kwa nini wanafanya ule uchafu alafu wanauposti watu wale? Wanatafuta umaarufu, kwa sababu anajua mimi nilichokifanya alafu nikirushe TikTok, ina maana ulimwengu mzima watanifahamu mimi ni nani. Hataki kujali, hataki kujua anachokifanya ni sahihi au sio sahihi. Lengo ni nini? Atafuta umaarufu, atafuta ajulikane peke yake. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, lam yati fi shar'i, haijakuja kwenye sheria ya Allah jalla fi ula, al-amru bitalabi shuhrati, jambo la watu kutafuta umaarufu kwenye dunia, bal ala al-aksi, bali imekuja kinyume. Sheria haijakuja, sio Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaambia watu ya kwamba watafute umaarufu kwenye dunia, watu wajulikane, majina yao yawe juu. Sheria haijakuja kusema hivyo. Jaat nususu shar'i, bali zimekuja dalili za kisheria, na maanisha hadithi na aya za Allah jalla fi ula, bidhammi shuhrati wa tahdhiri minha, kwenda kukemea na kutoa onyo kutokamana na hilo jambo la kutafuta umaarufu, jambo la kutafuta jina kwa watu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man labisa thawba shuhratin fi dunya, yoyote ambaye atavaa vazi la umaarufu katika hii dunia, yani yoyote ambaye ataamua kutafuta nguo, nguo ile atakapoivaa imfanye yeye awe maarufu, ajulikane zaidi katika hii dunia, albasahu Allahu thawba madhallatin yawma alqiyamati. Allah jalla fi ula, siku ya kiyama mtu wa aina hiyo atakwenda kumvisha vazi ambalo la kumdhalilisha siku ya kiyama. Yani watu wamesimama mbele ya Allah jalla fi ula, Allah anakwenda kumvisha mtu huyu vazi ambalo kwamba litakuwa linatokamana na moto wa Jahannam, vazi ambalo linamdhalilisha mtu kama yule. Thumma alhaba fihi nara, kisha atamuingiza kupitia vazi hilo ndani ya moto. Sasa leo maal asafi shadid, watu hawajali, watu hawataki kuelewa, wako mbio, wanafanya kila aina ya bidii mtu apate jina na apate umaarufu, apate kujulikana katika dunia hii. Itakusaidia nini shekhi? Watu watakuzungumza fulani fulani fulani, ndio utaishi milele? Mambo unayoyafanya ni machafu ili watu wakujue, ndio utaishi milele? Bali unajitengenezea mahala pabaya yaumal qiyamati. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea An-Nasai fi Sunan al-Kubra kwa nambari 9487. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6526. Waqala Abu Dharr radhiyallahu anhu, Abu Dharr na yeye amesema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, man labisa mashuhuran min athiyabi, yoyote ambaye atavaa vazi maarufu kutokamana na mavazi, atavaa nguo maarufu kutokamana na nguo, au rakiba mashhuran min ad-dawabi, au ataamua kupanda kipando maarufu kutokamana na vipando, yani ameamua kupanda kipando chochote, iwe ni farasi, iwe ni gari, iwe ni pikipiki, lakini ni ya gharama kiasi cha kwamba anatafuta ule umaarufu kwa watu, ajulikane kwa watu. Arada azza wa jalla anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajitenga na mtu huyo, atajiweka mbali na mtu huyo. Wa in kana kariman, hata akiwa ni mtu mwema, hata kama akiwa ni mtu mwema, huyo mtu moja kwa moja Allah anajiweka mbali na yeye. Leo mathalan hauna gari, si ndio? Lakini ukakuta kuna rafiki yako mashaallah ana gari ambalo kwamba la bei ya hasara, na maanisha bei ya juu, ukataka jina kupitia lile gari lake, ukamwambia ndugu yangu, najua sina uwezo wa kununua hili gari, lakini nahitaji tu angalau nitafute jina, nitafute credit kwa watu. Hebu naomba nisaidie funguo yako shekhe, niingie kwenye gari lako niendeshe kiasi, alafu unanichukua video. Baada ya pale nipe hiyo video yangu niitume TikTok, ili watu wajue na mimi ninazo, na mimi nina gari la kifahari. Unaingia ndani ya maneno haya. Sasa leo ni wangapi ambao tunafanya vitu kama hivi? Lengo ni kutafuta jina na lengo kutafuta kujulikana. Haya ni makosa makubwa tunayafanya amama Allah. Nenda kwenye kitabu Sairu A'lami Nubala juzuu nambari 4 utakwenda kuyapata maneno haya. Wakati kana sahabatu wa salaful umma, hakika walikuwa masahaba na watu wema ambao waliotutangulia, yafiruna minashuhra, wakiukimbia umaarufu, wakikimbia mtu kutaka jina mbele za watu, kama tafiru alfarisatu min alasadi, kama mfano wa yule mnyama anavyomkimbia simba. Watu wema hao walikuwa wakiukimbia umaarufu, wakikimbia jambo la kutaka kujulikana, kama mfano wa mnyama anapomuona simba ikawa anamtoroka mnyama kama yule. Kwa sababu gani? Liilmihim bikhuturatiha, ni kwa sababu wanafahamu hatari na madhara ya ule umaarufu wanaotafuta. Wa annaha sababun fil bu'di anil ikhlas lillah, na kwamba hili jambo la kutafuta umaarufu na kujulikana kwa watu ni jambo ambalo mtu linamuweka mbali na ikhlas, linamuweka mbali na kumtakasia Allah jalla fi ula katika mambo yake. Rawa Muslimun fi sahihihi, amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Qala, amesema kana Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, alikuwa Sa'd mtoto wa Abi Waqqas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, fi ibilihi, katika ngamia zake. Sa'd bin Abi Waqqas alikuwa amejitenga Akiwa na wanyama wake, ngamia na mbuzi, yuko nje ya Madina amekaa anachunga wale wanyama wake. Nini kilitokea mpaka Saad ikawa ameamua kujitenga na Madinatul Munawwara, yuko mbali anachunga ngamia zake na mbuzi zake? Wakati huu ulikuwa ni mwaka wa 35 Hijiria. Mwaka wa 35 Hijiria ni wakati ambao Uthman radhiyallahu anhu, khalifa wa tatu, ameuawa. Wakati huo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ameuawa akiwa ndani ya nyumba yake. Watu ikawa wanapigania nini? Khilafa. Watu wanagombania uongozi. Huo ulikuwa ni mwaka wa 35, na Uthman radhiyallahu anhu ameuawa katika mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12. Ametawala miaka 12 katika khilafa yake. Wakati anauawa yuko na miaka 82. Sasa wakati wanagombana watu wanatafuta khilafa, wanatafuta kiongozi, Saadi akaona hii ni fitna, akaamua kuondoka na wanyama wake akaenda mbali huko kwa lengo la nini? Kujitenga na hii fitna. Ndiyo haya maneno ambayo tunayoyazungumza hapa. Kana Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu fi ibli, wakati huo Saad ibn Abi Waqas alikuwa amejiweka mbali na ngamia zake. Fajaahu ibnuhu Umar, akamjia mtoto wake mmoja anaitwa Umar. Saad bin Abi Waqas alikuwa na mtoto anaitwa nani? Umar. Akiwa mbali huko mtoto wake Umar akamjia. Falamma raahu Sa'd qala, Saad alipomwona yule mtoto wake anakuja akasema Saad, a'udhu billahi min sharri hadha ar-rakib, najilinda kwa Allah jalla fi ula kutokamana na shari ya kipando hichi nilichopanda. Yani akiwa mtoto wake anakuja Umar, afwan, Saadi alikuwa juu ya kipando. Saadi akaamua kusema baada ya kumuona Umar, a'udhu billahi, najilinda kwa Allah jalla fi ula min sharri hadha ar-rakib, kutokamana na shari ya kipando hichi. Fanazala, Saadi akateremka katika mnyama aliyekuwa juu yake. Faqala lahu, mtoto wake akamwambia baba yake ambaye ni Umar, anamwambia Saad, anazalta fi iblika wa ghanamik, babangu umeamua kwenda mbali na kujitenga, uko na ngamia zako na mbuzi zako. Watarakta nnasa yatanazauna almulka bainahum, na umeamua kuwawacha watu kwenye Madinatul Munawwara wanagombana, wanazozana, wanatafuta kuwa viongozi ndani ya Madinatul Munawwara. Nini Saad alimjibu mtoto wake Umar? Fadharaba Saadun fi sadrihi faqala, Saad akaamua kumpiga kifua mtoto wake hapa, kisha alafu akasema Saad, uskut, anamwambia mtoto wake nyamaza. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie akisema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbu al-abda taqiya, anampenda mja, anampenda kiumbe chake ambacho ni mcha Mungu, alghaniya, mwenye kuridhika na kichache alichopewa na Allah, alkhafiya, mwenye kuficha neema aliyopewa na Allah jalla fi'ula. Subhanallah. Saadi anamjibu mtoto wake maneno kama hayo, kwa sababu mtoto aliona babangu kwa sifa alizokuwa nazo, na yeye anastahiki kuwa khalifa baada ya nani? Baada ya Uthman radhiyallahu anhu. Lakini anamwambia hapana, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema, Allah jalla fi ula anampenda mja wake mcha Mungu mwenye kuridhika na kutosheka na kichache alichopewa na Allah, tena kama amepewa anaficha ile neema ambayo aliyopewa na Allah jalla fi ula. Je, leo sisi neema tuliopewa na Allah watu tunafanyaje? Tunaidhihirisha, sio?
Mtu anakaa pale anakula chakula na familia yake, anajichukua video, sio? Baada ya kujichukua video mapochopocho aliyokula yale na familia yake, alafu anaiposti wapi? Anaiposti TikTok. Watu wamuone, mashallah, Sheikh Muhammad, Sheikh Ismail, mashallah, anakula vizuri na familia yake. Yani anatafuta jina, anatafuta umaarufu, tena anadhihirisha ile neema aliyopewa na nani? Allah jalla fi ula. Wakati wafanya upumbavu na ujinga kama huo, kumbuka kuna wenzako wanapitia zile video zako, hatimaye katika kupitia kule kuna yule ambaye hajakula siku nzima, kuna yule ambaye ana jicho la hasad. Ndio pale mtu baada ya neema yako kuidhihirisha kwenye mitandao, Allah jalla fi ula anakupa mtihani, neema ile inaanza kuondoka moja baada ya nyingine. Kwa sababu gani? Kwa ujinga ulioufanya wa kuidhihirisha ile neema. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 2965. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 1882. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, walisalafi salih rahimahumullah, na watu wema Mwenyezi Mungu awaraham, kalamun kathirun, wana maneno mengi fil mubaadati ani shuhra, katika kujiweka mbali na jambo la kuwa maarufu. Lima tajurruhu min alfitnati ala sahibiha, hii ni kwa sababu yule mwenye kutafuta umaarufu jambo hili linampeleka kwenye fitina mbalimbali na mambo mabaya mbalimbali. Qala Ibrahimu ibnu Adham rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibrahim mtoto wa Adham, Mwenyezi Mungu amrahamu, ma sadaqa Allah, hawezi kumswadikisha Mwenyezi Mungu mtu gani? Abdun ahabba shuhrata, yule mja ambaye mwenye kupenda umaarufu. Yoyote ambaye atakuwa na sifa ya kupenda umaarufu, kupenda kujulikana, kupenda kutafuta jina watu wamjue yeye ni nani, huyu mtu moja kwa moja hajaswadikisha kwamba kuna Allah jalla fi ula. Nenda kwenye kitabu Sairu A'lami Nubala, kitabu nambari 13 kurasa 439. Waqala Fudail ibn Iyad rahimahullah, Fudail mtoto wa Iyad, Mwenyezi Mungu amrahamu, na yeye amesema, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote, ahabba riasata, ambaye atapenda cheo, ambaye atapenda uongozi katika hii dunia, illa hasada, isipokuwa sifa yake ya kwanza atakuwa na jambo la kuwafanyia watu hasad. Sifa yake ya kwanza ni hiyo. Mtu yoyote ambaye katika hii dunia anapenda kutawala, anapenda kuongoza, iwe katika jamii, iwe katika misikiti, huyu mtu sifa yake ya kwanza mwenye kupenda uongozi huwa ni nini? Ana sifa ya kuwafanyia watu hasad. Yaani maana yake yule kiongozi ambaye yupo katika ile sehemu anamfanyia hasadi atoke kwenye ule uongozi ili afanye nini? Ili akae yeye kama kiongozi. Sifa ya pili, wabagha, vile vile atakuwa ni mwenye kudhulumu. Na hii kudhulumu yankasimu ila thalathata aksam, imegawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mtu kumdhulumu Allah jalla fi ula. Vipi unaweza kumdhulumu Allah jalla fi ula? Allah anadhulumika? Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Sasa pale unapokwenda kuabudu mizimu, Pale unapokwenda kuabudu mawe, majabali, miti, ukamwacha aliyekuumba kwa ajili ya ibada, umefanya nini? Umemdhulumu Allah jalla fi ula. Lakini dhulma ya aina ya pili ni wewe mwenyewe binafsi unakwenda kujidhulumu. Unajidhulumu vipi, ndugu yangu katika imani? Mfano, Allah jalla fi ula amekwambia zinaa haifai, wewe unafanya zinaa. Allah amekwambia kusengenya haifai, wewe unasengenya. Allah amekwambia kula riba haifai, wewe unakula riba. Tayari unaidhulumu nafsi yako. Kwa sababu gani? Yauma alqiyamati Allah atakwenda kukuadhibu kwa kupitia yale maovu uliofanya nini, ulioyafanya. Ndio Allah atajisafisha kwa wanadamu, atasema nini? Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, sisi hatukuwadhulumu wanadamu, lakini wao wenyewe nafsi zao wamejidhulumu duniani. Vipi? Tuliwaambia hili ni haram, hadha halal, acheni la haram, fanyeni la halal, lakini ukaamua kufanya haram, ukaacha kuifanya halali. Moja kwa moja umeidhulumu nafsi yako. Uko wapi? Uko motoni. Lakini dhulma ya aina ya tatu ni pale unapomdhulumu ndugu yako Muislamu. Na wengi wanajua kumdhulumu Muislamu mwenzako ni kumdhulumu pesa, alaisa kadhalik? Ima amekukopesha ukakataa kumlipa, ukamwambia nenda popote unapopajua wewe bwana, hauwezi kunifanya lolote, wewe mtoto mdogo sana yeye. Maskini ya Mungu, mtu kakukopesha kijilaki, unampeleka kushoto kulia. Watu wanajua dhulma ni ya aina hiyo. Ikhwatal iman, kuna dhulma pia ya kuharibu heshima ya mtu. Unapomwekelea mtu ambayo mambo hana, ukaamua kusema yeye ni mzinifu, yeye ni mchawi, yeye yuko kadha, yeye yuko kadha, ili hali yale mambo hana, tayari umeidhulumu heshima yake. Imamu Shafi'i rahimahullah, nakumbuka maneno yake, anasema man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnunun. Sikiliza maneno vizuri. Man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnunun, yoyote ambaye anadhani kwenye hii dunia atasalimika na maneno ya watu, huyo ni mwenda wazimu. Huyo ni nani? Ni mwenda wazimu. Ni Imamu Shafi'i, mimi nanukulu. Qalu anillahi thalithu thalathatin. Imamu Shafi'i anasema ikiwa wanadamu wamemwambia Allah na kumkosea heshima ya kwamba Mwenyezi Mungu ni watatu katika utatu, maana yake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, mimi na wewe nasalimika hapo? Waqalu an Muhammadin sahirun wa majnunun, na wakasema kumzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mchawi mwenda wazimu. Imamu Shafi anasema fama dhannuka biman huwa dunahuma, dhana yako itakuwaje kwa wale ambao watakuwa ni kinyume ya wawili hawa? Ikiwa Allah hakusalimika, ameitwa ni watatu katika utatu. Ikiwa Mtume hakusalimika, ni mchawi mwenda wazimu. Kama hawa hawakusalimika, mimi na wewe tutasalimika? Ikiwa ndani ya nyumba wewe mume, mkeo pia akipata nafasi na marafiki zake akusengenya, ni kweli si kweli? Mume wangu bakhili huyu, hebu niambie, aniachia 500 siku nzima, kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, amsengenya mumewe. Mume hasalimiki kwa mkewe, mpaka pia mume hasalimiki kwa watoto wake. Utasalimika we mtaani na maneno? Ndiyo hapa anasema wabagha, sifa yake ya pili, mwenye kutaka uongozi atadhulumu watu. Watatabaa uyuba nnasi, sifa yake ya tatu, ataanza kufuatilia kasoro na aibu za watu. Mtu yoyote mwenye kutaka uongozi atakuwa anafuatilia aibu za watu. Wakariha an yudhkara ahadun bikhairin, na atachukia pindi mtu anapotajwa kwake yeye kwa kheri. Yani mfano bwana fulani mashallah, yule fulani ni mtu wa kheri, yuko hivi. Yani wakati anatajwa yule mtu kwake yeye Kwa ile kheri anayoifanya kwa watu, yeye anachukia. Hebu ondoka bwana, una story nyingine, story ni hizo tu bwana. Kheri gani anayoifanya yule dhalim? Fahamu mtu huyu ni yule ambaye anahitaji nini? Uongozi. Yuko tayari kulisema lolote kwa yule ambaye ni kiongozi, ili mradi aonekane ana nini? Ana mapungufu, ana kasoro. Ni kweli, alkamalu liman lillah, ukamilifu ni wa Allah. Mimi na wewe tukitafuta ukamilifu hakuna. Ukamilifu wa mwanadamu ni mapungufu aliyokuwa nayo. Nenda kwenye kitabu Jamiu Bayani Lilmi wa Fadlihi, kitabu nambari 1, ukurasa ni 569. Wakala Bishr ibn al-Harith rahimahullah, Bishri mtoto wa Harithi amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, mattaqallaha man ahabba shuhra, hawezi kumcha Mwenyezi Mungu yule ambaye atakuwa anapenda jina na umaarufu kwa watu. Yani wewe unahitaji ukitembea kwa watu waseme, fulani bwana amepita, shekhe fulani amepita. Huyo hana sifa ya kumcha Allah jalla fi'ula. Nenda kwenye kitabu Sairu A'lami Nubala, kitabu nambari 10, ukurasa ni 476. Waqala aidan, na akasema kwa mara nyingine, la a'lamu rajulan, simfahamu yoyote, ahabba an yu'rafa, ambaye alikuwa kwenye dunia akipenda ajulikane na watu, illa dhahaba dinuhu waftadhaha, isipokuwa dini yake itaondoka na atafedheheka kwa watu. Siku zote mtu mwenye kutafuta umaarufu dini yake haitokuwepo. Kwa sababu gani? Kuna jambo atatakiwa alifanye na lile jambo ni kinyume cha sheria ya Allah jalla fi'ula. Kwa sababu anahitaji jina, itabidi afanye nini? Alifanye. Pana dini hapo? Hakuna dini, shekhe. Dini itawekwa wapi? Itawekwa pembeni. Nenda kwenye kitabu Al-Khumul wa Tawadhu libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 77. Wakala Sufyanu Thauri libni al-Mubarak, amesema Sufyanu Thauri mtoto wa Al-Mubarak, iyyaka wa shuhra, tahadhari na umaarufu. Fama ataitu ahadan, sijawahi kumwendea mwanachuoni yoyote, illa wakad naha ani shuhra, isipokuwa mwanachuoni huyo anakataza umaarufu, iwe ni kwa dini, iwe ni kwa madhambi, umaarufu haufai. Lazima tuelewane hivyo, ikhwata al-iman. Nenda kwenye kitabu Sairu A'lami Nubala, kitabu nambari 7, ukurasa ni wa 261. Ikhwata al-iman, nakamilisha hutuba yangu ndugu zangu katika iman. Watulabu shuhurati, na wale watu wenye kutafuta umaarufu kwenye dunia, watu wenye kutafuta jina kwenye hii dunia, yatuna bil ajaibi, wanafanya mambo ya ajabu mbalimbali, linailiha, ili tu waupate ule umaarufu. Wala ya'lamuna annaha babun, wala ya'lamuna annaha babu shaqaikihim, na wala hawajui huo umaarufu wanaotafuta ndio mlango wa maovu na machafu yao. Wanisaun kadhalik, na wanawake vile vile, yatlubuna shuhrata, ukiwaangalia wanatafuta umaarufu, wanataka kujulikana, bikashfi mafatinihinna wa auratihinna, kwa kwenda kuweka wazi fitina zao na tupu zao wanaziweka wazi wazi. Nendeni kwenye mitandao leo, kila jamii tunayoijua sisi katika mitandao kuna vituko vyao. Leo mtoto wa kike utamuona wa Kiislamu, shekh, tusamma Fatima wa tusamma Zuleikha wa tusamma Juhairiya, anakwenda kuvaa nguo. Baada ya kuvaa ile nguo, alafu anamiminiwa maji na wenzake. Kwa nini? Ile nguo iweze kumbana, kuonyesha kila ambacho kwamba amepewa na Allah jalla fi'ula. Lengo anatafuta nini huyo? Anatafuta umaarufu, shekh, anatafuta ajulikane. Na huyo ni mtoto wa kike, huenda akawa wa kwangu, huenda akawa wa kwako. Watu wanatafuta umaarufu, na hii yote wajua ni nini? Ni umasikini. Naomba mnielewe nikisema umasikini, kwa sababu watu wana kasumba, watu wana imani. Kila unapopata watizamaji wengi kwenye TikTok, unapokwenda viral moja kwa moja kuna malipo ambayo unalipwa na watu wa TikTok.
Sasa ili watu wakuangalie, ni lazima utafute kitu ambacho mwenzako hajawahi kufanya nini, kukifanya cha ajabu. Ndiyo pale unakwenda kufanya kile kitu cha ajabu ili tu upate yale malipo ya TikTok. Huu ni upumbavu na ujinga. Imamu Shafi anasema, alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, ni juu yako kumcha Allah ikiwa umeghafilika, umemsahau Allah. Yaatika bil arzaqi min haythu la tadri, riziki za Allah zitakujia kwa njia ambayo usiyoijua. Kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa, vipi wauogopa ufukara na umasikini wakati Allah ndiye mwenye kutoa nini? Riziki. Fakad razaka at-tayra walhuta fil bahri, hakika amemruzuku yule ndege yule ambaye unayemuona anapeperuka, amempa chakula na riziki, na wale samaki kwenye bahari, yeye Allah ndiye mwenye kutoa riziki. Walau anna rizqa yati biquwwati, na lau kama hii riziki inatafutwa kwa nguvu, yani unatumia kila aina ya mambo ya ajabu ajabu, vituko vituko unavifanya ili mradi upate nini? Upate pesa. Ma akala al-usfuru shay'an ma'a nisri, wale ndege wadogo wadogo na wale wadudu wanaopatikaniwa kwenye miti, ndani ya magamba ya miti, gamba ukilitoa lile, ndani ya mti kuna vidudu pia, wasingepata riziki yoyote. Lakini ujue riziki inatoka kwa Allah. Wale wadudu wanaishi na wanakula riziki. Vipi unatoa heshima yako? Vipi unaharibu utu wako? Vipi unaharibu jina lako? Unakwenda kulifanya jambo la ajabu ajabu. Na si watoto wa kike tu, mpaka watoto wa kiume. Shekhe, mtu anakwenda anajirikodi pale, kuna nyimbo inaendelea na yeye anasakata ngoma. Nyimbo ni haramu, si haramu shekhe? Nyimbo ni haramu. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla watu wanaweka nyimbo tena, kuna wengine ni washenzi. Mimi nakwambia wewe ukikasirika kasirika tu. Mwingine ni mshenzi, amekwenda aweka jisura lake pale kwenye TikTok, alafu Qur'ani inasoma na zile aya zinapita pale. Ukimwangalia alivyovaa, subhanal malikil quddus. Yani Qur'ani anaitumia kama ndiyo kutangaza yeye ni nani. Wapo watoto wa Kiislamu tunaswali nao wana ujinga na upumbavu kama huu. Lengo atafuta nini? Atafuta umaarufu, atafuta jina. Wallahi huu ni mtihani. Sasa ndio hapa anasema ya kwamba wako watoto wa kike ambao fitina zao za mili, mwili wake mtu anauweka wazi wazi kwa kutafuta jina katika TikTok. Aina alhayau, haya iko wapi kwa wanawake kama hawa? Wa aina alislamu, Uislamu uko wapi leo? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimalize hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema innal hayaa wal imana qurina jamia, haya na imani vimewekwa pamoja. Haya na imani viko sehemu moja. Fa idha rufia ahaduhuma rufia al-akharu, kikiondoka kimoja, ima haya au imani, chengine pia kimeondoka. Ikiwa umekosa haya ukafanya mambo ya kipumbavu kwenye mitandao, fahamu na imani yenyewe pia hauna. Usijidanganye, unaswali una sijida kubwa kama kikombe cha kahawa, lakini haya hakuna, imani hakuna. Hadithi hii ni sahihi, ameipokea Imamu al-Hakim kwa nambari 58. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1603. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa akhlisu lillahi jalla wa ala fi a'malikum, takaseni, safisheni amali zenu kwa ajili ya Allah. Watlubu dhikrahu, utafute kukumbukwa na kutajwa na Allah. An dhikri nas, ujiepushe na watu kukutaja. Watu kukutaja katika mambo ya anasa si sahihi. Wadhkuruhu yadhkurukum, na mumkumbuke Allah kwa kumtaja na yeye atawakumbuka na atawataja. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fadhkuruni adhkurukum, viumbe vyangu waja wangu nikumbukeni nami nitawakumbuka. Washkuruli, na munishukuru mimi Mola wenu, wala takfurun, na wala msinikufuru. Hiyo ni Suratul Baqara aya 152. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, Poleni kwa wakati kwenda, lakini hili ni jambo ambalo limezagaa, limeenea kwa kila kijana wa Kiislamu. Waliosalimika ni wachache sana. Wengine wale ambao wenye dini tunasema wana dini, mtu kapiga majilbabu yake, ameingia kwenye TikTok pale, Qur'ani inasomwa, basi ukimwangalia hakuna kitu anachokifanya shekhe, hakuna kitu anachokifanya. Apeleke mdomo hivi, apeleke uso hivi, yani wewe Muhammad umuone ni mzuri, wewe Ali umuone huyu ni shekhe. Huu ni ujinga na mtihani, na si ajabu kuna watoto wengine wa kike wanayafanya haya mambo ndani ya nyumba ya wazazi wao. Amekaa ukumbini pale sitting room, sawa, ameweka standi yake pale, ameweka simu yake, tap tap screen bana, niko live, niko live, na mzazi yuko pale, nakuona, nakuona mwanangu, fresh hiyo. We mpumbavu wa mwisho, unamuuza mwanao alafu unasema mimi nakuona, nakuona. Wamuona nini shekhe? Tuepukane na vitu kama hivi. Allah siku ya Kiyama atakwenda kufanya nini? Kutuuliza. Mtume anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kwa kile alichokichunga. Binti yako Allah atakuuliza, kijana wako Allah atakuuliza. Na ndio maana siku ya Kiyama baba atamkimbia mwanawe, atamkimbia mke wake. Yauma yafiru almar'u min wa ummihi, ushahidi uko mbele, wa sahibatihi wa banihi. Baba atawakimbia wanawe, atawakimbia wake zake. Wewe unajua ni kwa nini baba anakimbia majibu? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim.